Fanya haraka, hakikisha unawahi kurudi. Nakujua, nikikuagiza sokoni unaenda moja kwa moja. Sasa na leo nenda kazamie huko huko utaniona.
Sawa mama, nitajitahidi kuwahi. Huwa inatokea bahati mbaya tu, unakuta wateja wengi gengeni.
Kwa hiyo genge waga ni moja tu sokoni. Acha upuuzi, fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa mama, nimekuelewa.
Yuko njiani anakuja. Natumai kazi mtaifanya kwa umakini zaidi. Hakikisheni anauawa haraka iwezekanavyo.
Sawa, imeisha hiyo.
Oya, yule kule anakuja. Kaa mkao wa kula.
Kazi ndogo sana hiyo, haina haja ya kufikiria.
He? Ni wewe. Vipi tena?
Kimekuleta nini hapa?
Badiliko la mpango.
Badiliko gani tena?
Sitaki Sinta auawe.
We vipi? Oa. Unamuelewa huyu manzi?
Oa, analeta mapicha picha huyu. Sasa sikia. Si badiliko la mpango. Sasa tupe pesa yetu. Sisi wajinga, tupe pesa yetu.
Na kama hakuna pesa, tunaanza na wewe.
Sijaja na keshi. Taja namba.
07.
Subiri kwanza.
07 13 39 58 mwisho 02.
Angalia tayari kwenye simu yako nimeshatuma.
Oa. Haina haja. Tuondoke.
Ilitokeaje? Kwa nini hamkufanya kama tulivyokubaliana?
Kama tulivyokubaliana, wewe ndio umetuchanganya.
Nimewachanganya kivipi?
Wewe mwenyewe ulitufuata jana.
Mimi jana nimeshinda nyumbani, sijatoka nje. Mnanidanganya sivyo? Mnajaribu kunigeuka.
Tuna nini cha kugeuka kingine wakati tayari umeshatulipa?
Nani amewalipa?
Wewe mwenyewe ndio umetulipa. Kwa hiyo unatufanya watoto wadogo, sivyo?
Haiwezekani. Mimi sijafanya hivyo, na hii haileti maana kabisa.
Wewe mwenyewe ndio ulitufuata. Usitufanye wajinga. Sisi hatuna muda wa mchezo, kwa sababu kazi ilibadilika, na wewe mwenyewe ndio uliyesema.
Kuna mtu anacheza na akili yangu. Sawa, tusahau yaliyopita.
Unamaanisha nini?
Sasa tunaanza upya mpango mwingine.
Mpango gani tena?
Mpango ni ule ule, ni kuhakikisha Sinta anapotea kwenye uso wa dunia.
Kama kuna pesa tena sema.
Pesa ipo, na mara hii hakuna makosa tena.
Poa, lakini usituchanganye tena.
Uko wapi sasa?
Nipo njiani mama, narudi.
Umefika wapi?
Nimefika mtaa wa pili kutoka hapo nyumbani.
Aya, sawa.
Poa. Hivi yule mama wewe unamuelewa? Anatupatia kazi, alafu yeye mwenyewe tena anakuja anatusitisha kufanya kazi, alafu anakuja kutulalamikia. Hiyo iko sawa kweli?
Sombe, siku zote mimi huwaga sitaki kazi ambazo huwaga ni za maneno maneno na majungu majungu na kuzunguka zunguka. Mpaka sasa hivi bado sijamsoma ya.
Si mwenyewe bi mkubwa. Sema.
Nisikilizeni vizuri. Baada ya dakika 5 atakuwa mtaa wa kwanza kufika hapa. Hakuna makosa tena. Hakuna kuchelewa.
Usijali. Safari hii tunamaliza kazi mapema sana.
Anasemaje?
Amesema baada ya dakika 5 atakuwa yuko hapa.
Aya, sawa. Tumalize kazi sasa.
Kidani. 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 Umeanza kuwa kiburi sivyo?
Nakuita muda wote umenikalia kimya, una maana gani? Umeota mapembe sasa, umekuwa jimama humu ndani. Pumbavu.
Samahani mama, sikusikia kama ulikuwa unaniita.
Usinidanganye, unanifanya mimi kama bibi yako. Acha tu. Hebu nitokee hapa nisije nikakupiga bure mimi. Toka!
Poa. Hiyo ilikuwa ni nini?
Usiniulize mimi. Sikuwahi kuona kitu kama hiko.
Hivi inawezekana vipi? Yaani simba atoke porini alafu aje mjini?
Hapana. Hii sio kawaida.
Na hata kama ametokea porini, kwa nini aje upande wetu tu?
Umegundua kitu?
Kipi?
Lakini cha ajabu, hakumshambulia yule binti. Alikuwa anatutafuta sisi na sio yeye.
Ila ni kweli.
Na inavyoonekana, inawezekana ikawa ni kitu kingine zaidi.
Huyo sio simba wa kawaida.
Au kuna kitu kinamlinda.
Yaani unajua nini? Inawezekana kuna mtu anamlinda huyo binti.
Na vipi kuhusu pesa?
Pesa gani? Hizi pesa inavyoonekana tunaweza kufa kabla ya kuzitumia.
Ah! Sabrina hatatuacha kirahisi.
Na hicho kitu pia hakiwezi kutuacha.
Ah, Mariamu, mbona siku hizi unanikimbia?
Sikimbii mtu. Nachagua kukaa mbali na watu kama wewe.
Mariamu, wewe unajifanya mgumu sana, ila mi najua kama unanipenda. Wewe unanipenda wewe.
Usijidanganye.
Mariamu, wasichana wengi sana wanatamani kuwa na mimi. Kapongo mimi. Wewe unajiona nani wewe?
Najiona mtu mwenye akili tofauti na wewe.
Unamaanisha nini?
Kazi yako ni kuwazuia watu njiani na kujiona muhimu, lakini ukweli ni kwamba hakuna anayekuhitaji.
Kwa hiyo unanidharau sasa eti?
Hapana, nakueleza ulivyo.
Okay, acha tu nikwambie, hii bado haijaisha.
Lakini ni heshima au kaa mbali na mimi.
Sawa, lakini hii bado haijaisha mpaka iishe.
Hata sisi hatuelewi kilichotokea.
Hamuelewi nini? Kazi ndogo kama hiyo imewashinda.
Kulitokea kitu cha ajabu mno.
Kitu cha ajabu? Kitu gani tena?
Huwezi ukaamini, alitokea simba.
Na tunachokizungumza tunamaanisha alikuwa ni simba kweli.
Simba atoke wapi mjini?
Hilo swali hata sisi tunajiuliza.
Msilifanyie mzaha.
Hapana, ile haikuwa ya kawaida.
Alafu hiyo ilitokea upande wetu tu.
Au labda mtoto wako analindwa na simba wake.
Nimewalipa kufanya kazi na sio kunisimulia hadithi.
Au kuna mzimu unamlinda?
Basi tupe kazi inayowezekana.
Lakini au unataka kututoa kafara?
Kuna kitu kinaingilia mipango yangu. Iko siku nitajua tu.
Mariamu. Shoga yangu, kwani leo hujaenda shule?
Nimepewa kazi nyumbani. Mama kasema nimalize kwanza.
Yaani, mwalimu alitoa mtihani wa kushtua leo.
Kweli? Ilikuwaje?
Lakini hesabu tu ndo zilinichanganya.
Nani huko?
Pole, umedondokaje hivyo?
Mimi naondoka.
Kidani, hivi umeona kilichotokea?
Nimeona ameanguka tu.
Lakini ilikuwaje anguke ghafla hivi?
Hata mimi sijui, labda aliteleza au labda alijihisi vibaya ghafla.
Haiwezekani, alikuwa anasimama vizuri kabisa, lakini kabla hajaanguka alionekana kama anataka kufanya kitu.
Kitu gani?
Sijui kama alikuwa anataka kutoa kitu kwenye kanga.
Watu wengine wana tabia za ajabu.
Kidani, una uhakika hujui chochote?
Ningejua ningekwambia.
Sawa, labda ni bahati mbaya tu.
Kama kumpata Sinta si rahisi, watolwa shoti, jipange. Naanza na mwingine.
Nipo.
Lyamabotega, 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 lyamabotega. Safari hii hutashindwa. Nataka uniletee Sabrina. Anaogopa tayari, na mtu anayeogopa ni rahisi kuvunjika.
Kwa nini yeye?
Mvute polepole mpaka aje kwangu.
Lakini kuna nguvu nyingine inatembea ndani yake.
Sitaki kusikia habari za nguvu. Fanya nilichokwambia. Kupitia Sabrina nitafungua siri zote. Lyamabotega, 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 lyamabotega.
Tupe maelekezo.
Sikilizeni, awamu hii hakikisheni hamfanyi kosa.
Sawa. Halafu
Njooni nyumbani kwangu, lakini msionekane, muishie getini. Mkifika nipigieni niwape maelekezo.
Vipi, umemleta?
Hapana.
Tena umeshindwa?
Sikiliza kwanza. Yule msichana Sabrina sio wa kawaida kabisa.
Hata yeye tena?
Ndiyo, na sasa nina uhakika.
Unamaanisha nini?
Sabrina ndiye anayezuia mipango yetu.
Haiwezekani.
Nilipomkaribia, nguvu ile ile iliyonizuia kwa Sinta ilitokea, lakini safari hii ilitoka kwake. Hofu yake ndiyo mlango wake, lakini ndani yake kuna kitu kingine.
Sasa kuna mkakati mpya.
Naamini kutakuwa na uhusiano kati yake na Sinta. Bila kumdhibiti Sabrina, kamwe hatutamfikia Sinta.
Tutaanza naye. Kila nguvu ina mwisho wake.
Usimdharau, nguvu hiyo sio ya kawaida.
Bama. Masanja, hakikisha safari hii hatukosei.
Masanja, nimeshachoka na mambo ya ajabu.
Ndiyo.
Ndio wanatoka.
Mama anatuchukuliaje sisi?
Hata mimi huyu mama simuelewi kabisa. Hebu mpigie.
Shika mpigie mwenyewe.
Inakujaje unatuambia tuje getini alafu unatuma nyoka?
Hivi unatuchezea akili yetu wewe mpuzi eti? Nakuuliza wewe mama, unatuchezea akili yetu? Unatufanya sisi watoto wadogo kabisa eh?
Sasa tunaanza vita na wewe.
Ngoja nikuulize, lengo lako ni nini haswa? Ni kutumeza au unataka kututoa kafara sisi, si ndio? Kwa taarifa yako, sasa umefeli. Uchawi hauendi kwa mentali.
Wewe unacheka nini? Sina kuuliza, wewe ni mtoto mdogo, kinachokuchekesha nini hapo?
Saskia, nasema hivi, ufe wewe au tufe sisi.
Najua zaidi kuliko unavyofikiria.
Ni wewe umefanya hivyo sivyo?
Sio kila kitu unachokiona. Kinatoka kwa mtu unayemfikiria.
Amina, kwa nini kila nikituma watu wamuue Sinta wanashindwa? Vinatokea vikwazo. Nimewalipa pesa zote, mara wanarudi wanasema wamekutana na simba, mara nyoka. Leo hii wamenigeuka, wananiambia nimetuma nyoka mkubwa. Hii ni nini sasa?
Sabrina, hebu subiri kwanza. Umesema hata umemwona simba?
Ndiyo, nilimuona kwa macho yangu, na leo hii nyoka tena. Yaani mimi sielewi kitu kabisa, maana huku tunakoelekea sio kawaida kabisa.
Hii sio kazi ya kawaida. Hapa lazima kutakuwa na nguvu nyingine inaingilia. Inawezekana kabisa kuna mtu anamlinda Sinta, au Sinta mwenyewe ana nguvu tusizozijua.
Unamaanisha nini? Unataka kuniambia nimeshindwa na mtu mmoja tu?
Hapana, mimi nakwambia ukweli. Nataka kujua nini kinaendelea. Hatuna budi kwenda kwa mganga.
Sawa, kama ndio njia pekee ya kujua ukweli, tutaenda.
Galukawela nuke mukutadila mapanda gane ga bujikuna limi nukusoma undati nulogonzaga mbalugasu gong'witulaga jikuba. Kano kagaoyo kantu kayutulatula kankembele kayusata uyubona kawino kayo ashika mhindi masale uyubona kabehobeho. Mingi nagubonaga yabipa. Namumonile do. Ng'wiza pole bakukaya. Nimewaona tangu mkija. Ujio wenu nimeuona. Mama, una matatizo, nimeuona ujio wenu.
Mganga, nataka kujua nini kinaendelea. Kila nikijaribu kutuma watu wamuue Sinta wanashindwa, mara simba, mara nyoka, na mimi mwenyewe nimeanza kuona vitu hivyo.
Hujachelewa, lakini pia hujawahi mapema. Ulienda kupambana naye sio mtu wa kawaida kabisa, mama.
Hakuna kitu kama hicho, ni msichana wa kawaida tu.
Kama sio wa kawaida, kwa nini simba wanakulinda na kwa nini nyoka wanakutokea? Kuna mtoto, mtoto wa ajabu, ana nguvu ambayo haijaeleweka bado.
Mtoto? Mtoto gani?
Mganga, ni nani huyo? Basi tusaidie.
Hey, kawa yago malela, kawa yago malela. Mnataka kujua jina lake? Jina lake anaitwa Kidani. Anamlinda Sinta.
Huyo mtoto ananizuia mimi? Haiwezekani mganga.
Usidharau, huyo sio mtoto wa kawaida. Na kila unachokiona sasa, simba, nyoka, ni nguvu za kivuli chake. Goba yako malela, goba yako malela. Sasa basi, ukianza vita na yeye utashinda ama utaangamia. Chai! Ngoba yako malela, ngoba yako malela. Chai! Mnaweza mkaondoka. Chai! Chai! Nimewaona mkija hapa, nimewaona kabisa. Msiogope, nimewaona. Emuhangwa na lyoba. Kumbe mambo yamefika huku kwa mganga tena. Hii si kawaida, lazima kuna kitu kikubwa kinafichwa hapa. Kama ni kweli, basi huyu Sabrina si mtu wa kupuuzwa. Hapa lazima niujue ukweli kabla mambo hayajaharibika haswa. Unatembea kwenye njia hatari, Kapongo. Nahitaji majibu. Yule mwanamke alokuja hapa, Sabrina, alikuja kufanya nini? Maswali yako yanaweza kukuingiza kwenye vita usiyoijua. Hey, niambie ukweli. Alikuja kutafuta ukweli, kujua ni nani anayemzuia kufanikisha mipango yake. Na ulimwambia nini? Nilimwambia kuna mtu anamfuatilia.
Ni nani huyo?
Huyo mtu anaonekana kama anajali, lakini sio mtu wa kawaida.
Kama ni huyo, huyo ni mchawi. Tena mchawi wa maana sana.
Hapo unamaanisha nini?
Anachokitaka si Sinta. Anachokitaka ni nyota yako wewe.
Hapana, nyota yangu?
Ndio. Na siku hiyo ikifika, hutakuwa na nguvu yoyote ya kujitetea.
Bas, kabla hajachukua hiyo nyota, nitamfundisha mimi kidume jabali, mwana milembe moja. Cheza na Shimba wewe.
Watolwa shoti, jipange mganga. Lyama botega, lyama botega. Hey!
Bama, hii kazi imetuzidi. Mara simba, mara nyoka. Huyu mwanamke sio wa kawaida kabisa.
Ni kweli Masanja. Ile nyoka tuliyoiona haikuwa ya kawaida kabisa.
Lakini hatuwezi kurudi nyuma. Tayari tumeshaanza vita. Unajua nini bana? Tumfuate nyumbani kwake. Tumalizane naye kabisa.
Hapana. Kule kwake si salama kabisa.
Tukienda pale tutakuwa tumeingia kwenye mtego wake mwenyewe.
Ni kweli. Uchawi wake utakuwa mkali zaidi endapo tutaenda kwake.
Basi tufanye nini?
Tutamsubiri njiani.
Mimi nina uhakika kabisa akiwa mbali na eneo lake lazima tu atakuwa dhaifu.
Hapo tunaweza kumpata.
Lakini bado tuwe waangalifu, maana huyu sio mtu wa kawaida.
Masanja, nina uhakika safari hii hatutorudi mikono mitupu.
Umerudi tena?
Nimerudi. Nahitaji nguvu. Nataka kumaliza hili jambo.
Umeniona mimi ni mjinga, sio?
Unamaanisha nini?
Unajifanya unataka kusaidiwa wakati ukweli ndio huu. Wewe ndiye mchawi.
Unacheza na moto mganga.
Moto? Unauzungumzia moto? Huo moto nimeanza kuumiliki kabla hata hujaanza kujifunza kutamka maneno ya kichawi. Ulikuja hapa si kwa msaada, bali ulikuja kuchunguza nguvu zangu. Unataka kuchukua nyota yangu.
Mimi nimekuwa mchawi toka lini?
Huniwezi. Mimi ndo Shimba. Ondoka kabla sijakuonyesha wewe ni nani kwenye hii jamii. Ondoka! Unaniangalia nini? Ondoka kwenye kilinge changu. Lija!
Nita! Achi! Achi!
Kwetu si kitu.
Masanja.
Hey.
Yaani leo hii leo hatoki. Tunamfanyizia vilivyo.
Na tena maeneo haya anapenda sana kupita yeye.
Oh. Okay.
Bado umesimama tena? Shida nini mzee?
Nataka nikajisaidie kidogo. Unaweza kunisubiri hapa?
Oh. Basi sasa mimi nakusubiri hapa.
Kawaida tu, wewe nisubiria hapa dakika kadhaa hivi afu. Bama. Mwisho wa safari yako umefika. Wewe ni nani? Mimi ndiye Bama wa kweli. Haiwezekani. Lala mpaka muda wangu utakapokwisha.
Unaona sasa mambo yako. Sasa mbona umechelewa?
Hakuna shida. Kwani kipi kimeharibika? Oya, eh? Kwanza muda unaenda, hebu tuondoke.
Basi poa. Fanya tuwai. Tulia hivyo hivyo.
Wewe unajifanya mjanja kwamba unajua.
Nakwambia tulia hivyo hivyo.
Tulikwambia uchawi hauendi kwa mentali. Haya. Tangulia huku.
Haya, tangulia.
Changamka wewe.
Changamka. Haya.
Nataka nini?
Geuka, geuka huku, changamka. Geuka. Piga magoti, piga chini. Piga magoti.
Piga magoti hapo.
Piga magoti.
Piga magoti na mwangalia nani hivyo. Hatimaye tumekupata.
Jamani, kuna kitu hakiko sawa. Nyinyi mtakuwa mmekosea njia au mmechoka kuishi.
Leo hakuna simba, hakuna nyoka. Leo ni wewe na sisi. Leo hautoki hapa.
Subirini, subirini. Mimi sijui chochote na sijawahi kutuma chochote na sijui kinachoendelea.
Uongo.
Simba, nyoka, yote hiyo ni kazi yako na mwisho wako umefika.
Sali sala zako za mwisho.
Vipi tena?
Oa, leo hii imekuweje leo hii?
Hujui kutumia bastola wewe. Haiwezekani. Hebu ngoja tutesti kwenye mguu hapo.
Hii imenichoma vibaya sana.
Lakini ilikuwaje ile? Maana kila tukipiga risasi kwake haitoki, kila tukijaribu haitoki, lakini cha ajabu tulivyopiga tu kwako pa ikatoka.
Nakwambia ukweli Bama, mimi nakwambia ukweli, ile bastola ilikuwa haina shida kabisa.
Tuliona wenyewe, lakini ilivyokuwa kwake haikutoka risasi kabisa, lakini baada ya kugeukia kwako Masanja ikafanya kazi.
Kweli kabisa uyasemayo, maana isi kwa mauzauza kama haya.
Kweli kabisa uyasemayo Masanja, hii haikuwa kawaida kabisa, maana si kwa mauzauza kama haya.
Bama, mguu unauma. Hii si bahati mbaya, yule mwanamke ni mchawi. Sasa nasema hivi, hii sio mwisho, lazima tufanikishe lengo letu. Baba, naomba maji kidogo, samahani lakini kaniletee maji ya kunywa. Koo limekauka kabisa.
Sawa, ngoja nikakuletea.
Hebu niachie nayo bastola nijilinde nayo, maana ninaweza ikanitokea la kunitokea hapa.
Ma vipi? Mbona amechelewa hivi? Au kumemkuta kitu gani? Bama, mbona umechelewa hivi?
Nimechelewa kutoka wapi?
Hii. Unamaanisha nini? Tulikuwa pamoja muda wote.
Masanja, nilikuwaga naenda kujisaidia. Na hivi unavyoniona nilikuwa nazunguka huko na kutafuta wewe. Wewe ndio una mambo ya hovyo. Kwa sababu kila tukipanga mipango wewe ndio unanigeuka. Haya. Vipi kuhusu mguu? Imekuwaje?
Yaani wewe ndio umenipiga risasi. Alafu unaniuliza imekueje? Acha dharau.
Ila Masanja, itakuwa umeanza kuchanganyikiwa. Nimekupiga risasi mimi? Risasi. Yaani kwa maisha yangu Masanja, sijawahi kufikiria kukuumiza wala kukugusa kwa hatari yeyote ile. Sijawahi kufikiria Masanja.
Haiwezekani.